Mtazamaji wa Global TV, ni zoezi la kukabidhiwa kwa mikopo ya 10% ambapo linafanyika hapa katika halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, na hundi ya shilingi milioni 160 inagaiwa hapa kwa ajili ya mikopo hii ya 10% ambayo inakwenda kuwanufaisha wanawake ambao wanapewa 4% pamoja na vijana pia wanapewa 4% na walemavu 2%. Mimi naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Tafadhali ungana na mimi.
Vimekuwa vikichukulia fedha hizi kama sadaka au ruzuku na kwamba kurejesha sio lazima. Dhana hii ni potofu na mbaya. Naagiza kwa vikundi vyote ambavyo mpo hapa, wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, muondokane na hiyo dhana, ondokeni na hiyo dhana. Vijana bodaboda, mnakumbuka leo tungekuwa mbali sana, na leo mimi nikushukuru sana mkurugenzi, umewapongeza sana hawa vijana. Hawa vijana wamepitia transformation kubwa sana, na mimi najisikia heshima sana leo kuwaoneni hapa. Lakini tulianza zamani sana. Vijana tulianza na pikipiki kama 12. Miaka kama 10 imepita sisi, 10 au 8. Lakini mzee kwa vile zile pikipiki alitoa mbunge zilihesabika kama sadaka. Hazikurudi. Yaani mpaka masalia yenyewe sijayaona. Vijana we. Sasa tusifanye hivi. Sawa jamani? Hizi zimetolewa ili tupige hatua. Na mama amekusudia kweli akina mama mpige hatua, vijana mpige hatua, watu wenye ulemavu mpige hatua. Mkifika umri wa miaka 45 mnawekwa pembeni, halafu tunakutana huko kitaa. Sasa tukapambane na mabenki. Sio kwa kina mama, lakini nadhani kwa vijana ndio mnaohusika na huo umri. Kina mama ni forever, miaka yote nyinyi hiyo heshima mnaendelea kupewa.
Vikundi vilivyonufaika hapa, vikundi 15, mimi nimevikagua. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwongozo ambao serikali imeutoa wa mwaka 2024 inasema kwamba kutakuwa na kamati ya uhakiki katika ngazi ya wilaya, ambayo kamati hiyo itaongozwa na katibu tawala wa wilaya, ambaye na mimi katika kipande hiki cha Songea, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenipendekeza niweze kuitumikia. Kwa mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo nikiwa na wajumbe watano. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo kama unavyojua katika wilaya hii kuna halmashauri tatu. Katika eneo ambalo tulipata kazi rahisi sana ya kuweza kuhakiki vikundi hivi ni katika halmashauri ya Madaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vyote tulivyovikagua vyote vilikuwa vina shughuli za kufanya. Wote walikuwa na akiba, wote walikuwa na hisa, wote walikuwa wanaweza kusaidiana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, unapokwenda kuwakagua unakuta kwanza uwakagui, yani mnapongezana kwa sababu kila unachouliza wanacho na ziada. Yaani unapouliza kuhusiana na leseni wanakuambia maafisa usafirishaji wanakuambia sisi leseni tunazo, kwa sababu ndo swali gumu kwanza. Wanazo, sio kwamba wanazo leo, yani wanazo muda mrefu. Unapouliza kwamba vipi kuhusiana na akiba, anakuambia sasa hizi tuna milioni kama 8. Sasa unashindwa kuelewa ndugu zangu, wanakopa na wana akiba hizi. Yaani kwa hiyo ni watu wanaojitambua. Wote tuliwakagua na tulikagua vikundi vyote. Kwa naomba nipongeze sana Mheshimiwa mbunge kwamba unaongoza watu ambao wanajitambua. Na kwa kweli kazi imefanyika, wanauelewa mkubwa. Ndugu zangu, mikopo hii kama ambavyo wenzangu wamesema ni mikopo ambayo inatakiwa irejeshwe. Na mikopo hii sio hisani. Matajiri wote na watu wote waliofanikiwa duniani wanakopa. Na watu wote wavivu duniani hawakopi. Ndio maana ukimkuta mtu mvivu analala mpaka saa 6 ya mchana, au saa 4 asubuhi, ukimuuliza ni kwa nini umelala mpaka muda huu, atakwambia kwani kuna mtu anayenidai? Si mnalijua hilo? Hamlijui hilo? Wewe unafikiri kwa nini? Anasema nimelala tu mpaka saa 6 mchana mpaka saa 7. Ukimuuliza lazima jibu ni kwamba kwani kuna mtu ananidai? Lakini nyinyi ndugu zangu hampo hivyo, mnafanya kazi.
Kuna vikundi 15 ambavyo vimepata mkopo, lakini katika vikundi ambavyo viviongoza ni vikundi 9 vya wamama. Makofi na vigelegele kwa wanawake. Nipende sana nikushukuru mkurugenzi kwa kuliona hilo na mheshimiwa mbunge na pamoja na madiwani kwa kutuangalia sisi wamama wa halmashauri ya Madaba. Umejitahidi kutuvusha katika hali ile ya janga la umaskini. Mwanamke akiwezeshwa, familia imefanyaje? Imewezeshwa. Kwa hiyo kama alivyoongea mwakilishi kutoka CCM, tujitahidi hizo fedha tukazitumie vizuri. Tukajitahidi hizo fedha tukatumie vizuri kwa niaba ya kuokoa umaskini katika familia zetu. Wamama wengi sana saa hizi tumeingia kwenye dimbi kubwa la kukopa mikopo ambayo ni kausha damu. Tuje tukope mikopo halmashauri ambayo haina riba. Akina mama ambao wengi wako kwenye vikundi, tukahamasishane, tuje tuchukue mikopo ambayo yenye unafuu wa maisha. Tuachane na ile mikopo ambayo inatunyanyasa, na mikopo mengi sana imepelekea mpaka ndoa zetu kuharibika, si ndio kina mama? Basi tukajitahidi turejeshe ile mikopo kwa wakati ili na wengine waweze kupata kwa wakati. Ni vikundi vingi sana ambavyo viliomba, lakini vikundi baadhi ambao mmepata, sio kwamba nyinyi mmekizi sana vigezo, hapana. Halmashauri yetu bado changa, inatoa mikopo awamu kwa awamu. Kwa hiyo nawasihi nyinyi ambao mmepokea leo, mkajitahidi muweze kurejesha ili na wale ambao hawajapata waweze kufanyaje? Kupata.
Nafasi hii kuipongeza Halmashauri ya Wilaya Madaba ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, timu yote ya madiwani pamoja na watendaji wote wa halmashauri ya Madaba. Maana kama sio usimamizi wao mzuri, leo hii tusingekutana katika hafla hii. Uongo uongo? Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana halmashauri ya wilaya Madaba, mmeendelea kuwa mfano mzuri sana katika halmashauri zetu, hususani katika kutenga mikopo ya 10% inayohusu vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi, kwa vile tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunawashukuruni sana na kuwapongezeni halmashauri ya wilaya Madaba kwa sababu kipengele hiki cha kutenga 10% kipo mpaka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ile mnafanya kazi vizuri kuhakikisha tunatenga zile 10% na zinafika kwa walengwa. Kama mnavyoona leo hii sisi sote tutakuwa mashuhuda. Baada ya hafla hii nadhani tutarudi nyumbani tukiwa na tabasamu kubwa sana. CCM oye! Madaba safi! Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunawasihi tu wana vikundi, leo tunapopata hizi 10%, hii sio zawadi, si ndio maana yake jamani? Hii sio zawadi. Tunatakiwa tukope tukafanye shughuli zetu na tuzirejeshe ili halmashauri iweze kuvuna mapato zaidi, na kurejesha kwenu kutasababisha na wenzenu wengine ambao hawajapata na wao waweze kunufaika. CCM oye! Tutoke hapa tukijua kwamba hii sio zawadi. Sisi hatutakuwa mfano mzuri kama tutakuwa hatuko vizuri kwenye marejesho, hali itakayopelekea hadi kikundi kipelekwe mahakamani. Mtajisikiaje jamani? Ikifikia hiyo hatua, mtakuwa mmesababisha hata halmashauri kuwavunja moyo katika kusimamia mapato ya ndani ili ipatikane ile 10%.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.